Ishi vizuri, mambo yawe mazuri nyumbani, na maana mimi ni mziki, kila kitu ni mziki. Nivae, nipendeze, nishuti video kali, nifanye audio kali. Ujue kila kitu kinahitajika pesa. Na lazima utumie pesa upate kitu kizuri. Kwa hiyo ina maana mimi ninapopata show sehemu nyingine, yani mtu akinimilikisha bwana, ndio maana mimi napenda sana katika show zangu nyingi kama nafanya ni kwa watu tofauti. Kama mfano tunazungumzia brand ambazo za Temeke ambazo zinaandaa mashow makubwa na hakuna msanii ambaye asiyejua hii brand. Labda tunazungumzia Yusha Family. Yusha Family ni brand ambayo entertainment ambayo inaandaa mashow mengi sana. Na kila msanii wanaomtaka wanampata. Wanafanya naye biashara au sio? Kwenye kazi yao watafanya. Na mimi ndio maana nikawa mtu fulani akitaka nifanye jambo kwake naangalia na nilipa vipi. Bwana labda nataka nifanye kazi sehemu fulani. Ndio maana hata ukiangalia show za kusafiri za wapi, nasafiri naenda sehemu mbalimbali. Hizo zote contact za biashara yangu mimi. Ina maana siwezi kuacha pesa. Ndio maana nikasema siwezi kuidharau kazi ambayo inaniingizia. Hii ni kazi yangu. Yaani hii ndio inaniingizia mimi kila kitu. Ina maana mtu asiniletee pro kisa si kaanda jambo lake. Mimi nimeenda kwa jambo lingine, mimi nina familia. Mimi siwezi kukuangalia wewe. Wewe una management yako. Mimi hapa mimi sina uongozi. Mimi katika uongozi, ukitaja uongozi, mimi mwenyewe kwanza nina brand yangu. Mimi sina mkataba na mtu. Kwa hiyo mtu akisema bwana, na hata mtu akitaka andae jambo ashindane na mimi itakuwa ni kazi bure. Kwa sababu mimi sijajiweka kwa kushindana. Mimi nakuchana nakwambia ukweli. Bwana, umenilipa shilingi ngapi? Unanizuia nisifanye kitu hicho, unaniingizia shilingi ngapi? Mimi naangalia saini ya mtu ambaye ananiingizia pesa. Ukiniingizia pesa tunafanya kazi. Kama uniingizii pesa basi sio lazima. Ndio maana nikaambia watu wengi sana, mimi nafanya kazi kwa mtu ambaye ananipa kipato. Ushikaji upo, utapokuwa kwenye kazi za kishikaji zipo, tunasapotiana, hawezi kukataa. Bwana, washikaji wanataka uje kuwasupport. Sina kipengele chochote, sina kazi yoyote. Siku hiyo bwana, mimi nakwambia kabisa, nakupa go ahead bwana, mimi nitakuja kukusupport. Kama haitowezekana nitakwambia bwana, siku hiyo nitakuwa na kipengele changu fulani, labda nimechukua advance. Uwezo kaacha kazi ya milioni kisa kusupport tu washikaji wa mtaa. Washikaji wapo, kusapotiana kupo, lakini uwezo kaacha kazi ambayo inakuingizia kipato na ambayo unaendesha maisha yako.
Yeah, kama kawa hii ni Bongo Show na mimi naitwa Mkane, wananiita mkubwa wa kazi kutoka Advance TV. Tunapiga story kadhaa na Zungu Macha kwa sababu ana jambo lake Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 4 pale The Turning Point ambayo ilikuwa inaitwa Msizwa. Kwa hiyo tuna mengi ya kujua, tuna mengi atatujuza. Okay Macha, tunataka tuanze kuongelea jambo lako ambalo ni la tarehe 4. Ni miongoni mwa watu ambao unakuwa unajitoa sana kwa watu kwenye shughuli zao, kwa sababu show zote za Temeke sijawahi kukukosa kukuona ukiperform, na una perform kwa energy ile ile ambayo unafanya kwenye show zako ambazo unakuwa umelipwa. Kipi ambacho kinakupa msukumo wa kuweza kuwa support wenzako na wasanii gani ambao nao watakuja kukusupport?
Siku ya Jumamosi nadhani list umeiona, ni list na wasanii wengi sana. Kuna watu wa Bongo Movie, kuna watu wa Bongo Flava pale, kuna watu wa Singeli. Kwa sababu tukizungumzia watu wa Singeli ni watu wa kusapotiana sana. Na sio jambo moja tu, na maana ukiona mpaka msanii mmoja kwenye jambo langu, na maana yupo siku hiyo. Kama msanii unamwona kwenye bango hayupo, basi siku hiyo atakuwa hayupo kabisa. Lakini tukizungumzia jambo langu Jumamosi, kila msanii ambaye umemuona kwenye lile bango, cover, basi siku hiyo Jumamosi yupo. Na maana Jumamosi tumejipanga. Jumamosi ya kibabe. We siku hiyo bwana mapema, afu siku hiyo burudani itaanza mapema tu. Kuanzia saa mbili mbili tutakuwa hapa. Ina maana tutafurahi mziki mzuri. Ujue hakuna mtu asiyependa burudani. Watu wanapenda mziki mzuri. Kama watu wengi sana wameniambia bwana, huwa kwa jambo lako mcheki Msaka. Nimemcheki Msakadeli, Msakadeli kweli ameniambia ndugu yangu tarehe hiyo nipo. Dogo Malo familia yangu ameniambia yupo, Hot Kid yupo, Palu Simela, wasanii kibao tu. Kama Bongo Movie tukizungumzia pale kuna wasanii wengi sana watakuwepo siku hiyo. Na maana siku hiyo hakuna kupoa, hakuna kulala, wenyewe wanakuambia.
Yeah, tulipata dodoso kidogo na maelezo kwamba kutakuwa na ngoma nani nani vibakata sijui tarumbeta sijui wadada wachura sijui nini, imekaje hii?
Hiyo ratiba ipo.
Bongo Show ya Advance TV.